Na wakati anapoongea mambo ya bottom up, wakati anapoongea mambo ya hustler, tafadhali kama ulikuwa na shaka, kama ulikuwa unaona anafanya hii kwa sababu ya siasa peke yake, ningetaka uniangalie na uone mfano mzuri. Kuna watu walikuwa na pesa Kiambaa, kuna watu walikuwa na majina kubwa kubwa, lakini hakuenda kwa wao, alisaidia kijana mdogo kama mimi. Na kwa hivyo kule kwetu Kiambu tumeshikilia Hustler Nation. Naibu wa Rais alinikubali kwa sababu mimi sio mtoto, hawezi sema mimi ni mtoto wake, si ndio? Na pia mimi sio wa kabila lake, lakini aliamini akanitoa kwa msitu nikiwa hustler. Nikakuja nikasema nataka kusimama kiti ya mbunge. Hakuniuliza baba yangu ni nani, hakuniuliza mama yangu ni nani, hakuniuliza niko na pesa ngapi, hakuniuliza nimesoma mpaka wapi. Aliniambia hii ndio unataka, unaomba. Wacha niwaambie jambo moja, naibu wa rais. Wakati tulianza safari ya kiti ya ubunge ya Kiambaa, alikuwa ananipigia simu kila asubuhi, kila asubuhi ananiuliza unaomba? Mimi sikuwa naomba, nilikuwa nimeanza kuchanganyikiwa kidogo.